Okay, so that I'll say I've raised my bar, my standards here. For anyone to meet my standards, they have to come here. There's no way mimi naweza nikatoka hapa nikakufuata wewe huku chini. Wewe toka huku chini nifate huku juu nilipo.
What standard unazungumzia hapa?
Standards za maisha. Unajua kwenye maisha kuna standards, eh? Kuna zile standards mtu unajiwekea kwamba mimi, sio niseme kwa Kiswahili inaitwa misimamo. Misimamo yangu mimi ni hii. Standards na misimamo.
Ah, standard sio misimamo.
Standards ni nini?
Ni hadhi.
Hadhi, ehe. Okay, so mimi nimeshajiweka kwamba mimi hadhi yangu ni ya juu. Ukitaka kukutana na mimi, mi sitaki kumfuata mtu chini. Wewe ambaye uko chini, jitahidi upande huku juu unifikie. So I've raised my standards high and wewe kama unahisi ni tuko on the same standards ama kama unajihisi uko chini, inabidi uje juu kunifuata mimi. There's no way mimi naweza nikashuka chini kukufuata wewe.
Nana Doll, kauli yako hiyo mtu anaweza akaitafsiri kwamba if you don't have money, huna maisha kama ambayo niko nayo mimi, then you can't date me. Kwa maana you don't date poor people.
It's not about poor people, it's about mentality. So now let's talk. Me now, I am thinking of G-Wagon. Alafu wewe, you are thinking of buying, let's say, sio kwa nia mbaya. Wewe unafikiria kununua bodaboda. Tutakuwa tunaongea nini? Ndio maana unaambiwaga, watu wanasema hakuna gold digger, tafuta mwanamke ambaye anaendana na kipato chako ili usimuone kama wewe mwanamke ni anapenda hela ama anapenda. Ukiwa na mwanamke ambaye ana najaribu kuweka kwa Kiswahili kwamba wanasema tafuta mwanamke ambaye unaendana naye, unajua eh, ambaye yani wa hadhi yako, tafuta mwanamke wa hadhi yako ili usione wanawake wanapenda hela, kwa sababu kuna wanaume ambao they do that. Kuna mwanaume unaweza ukakaa naye ukamwambia tu yani, ah, yani mimi hapa kusema kweli, hata saa nyingine sio mapenzi, labda ndo mnatokozana, mkawa mnakaa mnaongea, ukamwambia, mkawa mnaongea ni kwenye story tu za kawaida, yani mimi stress yangu sasa hivi ni G-Wagon, mimi nataka G-Wagon. So hii gari ni milioni sijui 800 huko, yani I'm thinking about it na nini. Mtu anakuambia milioni 800 una mawazo sana hivyo. Mimi nakupa 400 basi, ongezea hapo 400 ununue gari. Lakini mtu ambaye let's say hayo sio mawazo yake, ukikaa naye ukamwambia mimi nafikiria G-Wagon, anaweza kuhisi kama una brag. Anaweza kuona kama huyu mwanamke vipi yani. So tafuta mwanamke ambaye wa hadhi yako ili usione wanawake wanapenda hela ama I think I am so matured compared to mastaa wengi wa BONGO. Yani to, yeah, I can say that. I feel like I'm so matured. Kwa tukikaa stories zetu huwa sio same same. Yani No, wakitafsiri vibaya either unajua binadamu bwana.
Tafsiri vibaya dada zako unajua.
Hata ujipakulia minyama.
Mimi no, I'm responsible for what I say. Wewe unavyoichukulia ni wewe unakuwa sasa, I'm not responsible kwa wewe unavyoichukulia. Mimi niko na take responsibility kwa ninachokisema. Story zetu nyingi huwa hazi yani sijui nisemaje. Mimi na wao tukikaa wengi ambao nimekutana nao. So mimi huwa sijakutana nao wengi sana, lakini kwa baadhi yao ambao nimekutana nao tukikaa pamoja, vitu ninavyofikiria mimi, vitu ninavyokuwa yani at the moment nafikiria na wao wanavyofikiria ni vitu viwili tofauti. Watakupigia watakwambia twende huku twende huku, mimi sio mzururaji, mimi sio mtu wa maclub, twende club. So most of them wananipigiaga sana twende huku twende huku, na mimi sio mtu wa kwenda huku na kule na kule. Kwa hiyo sasa unakuta muda mwingi sionekani nao kwa sababu hiyo. Mimi ni mtu wa kukaa ndani sana.
Common stories ambazo huwa zinakukera ukikutana na hao mastaa ambao unasema hawako matured ni zipi?
Oh, sasa hapo ndo uchonganishi utapokuja hapo.
Ah, ni common, umtaji mtu. Just a common kwamba upendagi yani pigo hizo. Ili mtu siku moja ikaa na wewe ajue sasa kumbe Nana Doll waga apendagi hizi stories za hivi.
Cha kwanza ni hicho. Yaani ukikutana nao wengi wanataka mkabol, mnajua ile mmeonekana leo mko Element, kesho mko Wavuvi, kesho mkutwa mko wapi, and mimi I don't.